Hii ni makala inayohusu uvunaji wa maji ya mvua.
Mpango wa serikali ya Zanzibar katika uvunaji wa maji ya mvua. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW wameandaa upembuzi yakinifu wa kuangalia kiwango cha maji kilichopo ardhini na kiwango cha urejeshaji maji katika miamba kupitia utafiti wa awali wa Rapid Assessment on Ground Water Resources. Aidha, serikali kwa kushirikiana na Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW imefanikiwa kufanya utafiti wa kujua uhalisia wa hali ya maji ambao utawezesha kuelewa maeneo na namna bora ya urutubishaji maji ardhini ikiwemo maji ya mvua na maeneo husika, ambapo hadi sasa ripoti ya awali ya upembuzi huo imewasilishwa. Serikali imo katika hatua ya kukamilisha miradi ya upatikanaji wa fedha za ujenzi wa mabwawa ya uvunaji maji ya mvua. Maeneo hayo ni Donge Kipange, Mwanyanya, Mto Pepo, Ziwa Maboga, Muyuni pamoja na Mtende kwa Unguja, na Ole, Vitongoji, Wingwi na Kangagani kwa upande wa Pemba. Matokeo ya upembuzi yakinifu upatikanaji maji Zanzibar unaofadhiliwa na KfW utawezesha kuyatambua maeneo halisi na gharama zinazohitajika katika utekelezaji wa uvunaji wa maji ya mvua. Serikali imeshatiliana saini na serikali ya Oman kupitia kampuni ya NEC kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji katika maeneo ya mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kuweka nishati ya nguvu za jua katika visima vya maji. Lakini pia ujenzi wa jengo la kisasa la afisi za mamlaka ya maji Zanzibar kupitia mradi mkubwa wa usambazaji huduma za maji Rehabilitation and Improvement of Water Supply System in Zanzibar ulifunguliwa rasmi na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko na kupongeza mafanikio ya ushindi wa kufanikisha miradi hiyo muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar.
Na hii ndio Zanzibar mpya.
Makala zetu,